Aje pambano lako kwanza kwa ufupi.
Pale nalizungumzia fresh kwa sababu maandalizi kwa ni makubwa sana kuliko mechi yenyewe. Kwa hiyo mechi imekuwa rahisi zaidi kwa sababu ilibidi, yani kwanza nilikuwa nataka niwafurahishe wa Tanzania. Nilikuwa tange hata yani nitaka kufika hata raundi ya 3, ya 5, ya 6 huko kidogo nimpige vizuri, lakini mwenyewe kaona kabisa punch ninazompiga, snap jab za ajabu. Kwa hiyo bwana hapa nikienda hapa niweza kupata matatizo makubwa. Kwa hiyo bwana niamue kuacha pambano. Lakini nimempiga vizuri, bondia ni mzuri, ana mechi nyingi kashinda, lakini na kwao ni namba 1. Kwa hiyo ni bondia mzuri, lakini tumezidiana uzuri.
Kinachofuata ni nini? Nini ambacho unakiangalia katika kuzingatia mapambano yako na uchaguzi wa mapambano yako?
Mimi naangalia bondia bwana, nikutana na bondia wazuri zaidi, madi nilipata mimi kuperform vizuri na rekodi yangu ikae vizuri katika kidunia. Yeah.
Nani anafuata sasa baada ya huyu?
Kifuata anakuja 7 ni Izali Kamwembe, Izali Kamwamba tarehe 27 mwezi wa 8. Kwa hiyo itakuwa ni Guinness. Kwa hiyo nachoambia mashabiki zangu kwamba wakae tayari, hiyo itakuwa ni kali zaidi ya hii. Kwa hiyo wajiandae, yani waandae viingilio.
Unapokuwa unachagua mabondia wa kupigana nao, kuna vitu ambavyo unavizingatia. Ni vipi hivyo?
Naangalia bondia awe bondia mzuri, afu bondia awe na point, afu anajua kupigana, kwamba tuje tupigane. Kwa sababu kuchukua bondia ambaye hajui hawezi kupigana, anajua koja hapa ilikuwa inakuwa kama mchongo, hapana. Tafuta bondia wazuri ambao anakuja tupigane, tutapimana uwezo. Hata kama ukitoka siku ya leo, kesho utoke uende nje, utafuta bondia wazuri zaidi, ndio unazidi kufanya vizuri.
Maoni yako kidogo kuhusiana na pambano la Mfaume Mfaume na Abdomonen.
Pale kama ulivyoona ni pambano zuri, Mfaume kashinda kwa knockout round ya pili. Ni mchezo mzuri, nimeona ameonyesha mchezo mzuri.
Mpinzani wake pia unamzungumziaje? Amekuwa hajaonesha upinzani kama watu walivyotarajia.
Sometimes sijajua labda alio training mwenyewe kwa sababu hujui kila bondia akiingia ulingoni na kwa na stress yake, afu labda alivyo train katika kambi yake, lakini bondia ni mzuri. Yeah.
Nikushukuru sana.
Tuko pamoja.